Kwa majina ni Tolbaga nywele sauce mmoja. Niko na maneno 18 nataka kuongelea hapa leo, lakini nitaongelea yenye naweza. Point number one. Sasa hii tunaambiwa ati government iko broke, iko broke, na juzi tumeona wametuma watu kwa shamba ya Uhuru Kenyatta, wameenda ku grab shamba na wameenda ku grab kondoo. Tunajiuliza hivi, kwani hii serikali iko broke mpaka ikigrab kondoo za Uhuru Kenyatta ndio unga itashuka ifike 100? Tunawaambia hivi, mimi leo najitolea kama advisor wa Raila Amolo Odinga. Advice number one, Raila Amolo Odinga, kama umejua umechoka na maandamano, enda kwako Karen. Sisi tutaenda maandamano sisi kivyetu, kwa sababu saa hii watu wengine wanasema ati Wajaluo peke yao ndio wanaenda maandamano. Nataka nikwambie hivi, Raila Amolo Odinga, kama uko na Martha Karua na watu wa Kirinyaga waendi maandamano, fukuza huyo mama nyuma yako. Na kama uko na Kalonzo Musyoka na watu wa Machakos na watu wapi waendi maandamano, fukuza Kalonzo nyuma yako. Tunataka tujue tumebaki ukina nani, tunataka kujua who is who, hatutaki kudanganyana. Point number two, Raila Amolo Odinga, tumechoka na mambo ingine hii ya kusema ati unataka kuchukua wabunge wachache upeleke wa discuss mambo sijui ya dialogue. Raila Amolo Odinga, kwani Ruto amekustua na mambo gani bwana? Hii maneno tuwachie. Akikwambia peleka watu nane wa kudiscuss mambo ya dialogue, chukua Nuru Okanga, Omosi Jakababa, chukua Ken Tolbaga nywele zote wenye wajasoma, peleka huko waongee Kijaluo huko na Kiluya. Hii mambo ya kupeleka ati wabunge huko, hakuna kitu tutapata huko. Na hiyo mazungumzo inafaa wakati Nuru Okanga ana agi huko, maandamano inaendelea. Si ati maandamano nasimama unatuambia dialogue. Tunataka uchukue Nuru Okanga, Omosi Jakababa na Tolbaga nywele sauce mimi utupeleke huko tujaribu kung'ang'ana nao kina Kimani Ichung'wah. Wakati tunang'ang'ana maandamano inaendelea nyuma yetu, na ukikataa kufanya hivyo Raila Amolo Odinga, na kuambia leo, siku ya leo, by Tuesday utajua hujui kitu tutakufanyia hujawahi fanyiwa. Tutatoka hapa na maandamano inakuja kwako Karen, juu tumechoka na wewe. Maandamano itakuja Karen kwako, na tukishaingia kwa hiyo boma yako tutachukua vitu zako zote tupeleke State House, uende upigane na Ruto huko, muuane huko, kwa sababu sisi tunaenda maandamano tunapigwa risasi, tunaenda maandamano tunapigwa risasi. Sasa zile maandamano nishashika, wewe unatuambia atungoje kwanza, mnaenda dialogue. Sasa hivi tunasikia unatuma wabunge. Maandamano ya pili inakuja kwako. Point number 3, nataka kuambia Wakenya hivi juu tumeona sasa mahali Raila Amolo Odinga ameenda ati anataka kwenda handshake, hatuendi na yeye. Tunataka kumwambia hatutaki handshake. Siku ya maandamano, kila mtu beba mtoto. Maandamano ya raundi hatutaki kelele, ati mambo ya vita, mambo ya mawe, mambo ya bunduki hatutaki. Kila mtu abebe mtoto, peleka mtoto town. Fika tu tao, weka mtoto chini, we rudi kwa nyumba. Weka mtoto town, rudi kwa nyumba. Au watoto wakifika milioni 2 itabidi government wamewasanya, wamewapeleka State House. Wakishafika State House, train mtoto wako vizuri, train mtoto wako vizuri. Akiulizwa baba yako anaitwa nani, anasema kitu moja, fungua sava. Hiyo tu ndio kitu tunataka, kwa sababu sasa hivi tumeona maandamano ya mawe na nini haitatutosha.
Kweli.
Asanteni Wakenya.